Kama umeweza kufika kwenye uga hivi sasa, ni mgeni wetu mheshimiwa anajulikana kama akili na wakili na akili ameweza kudunda, yuko ndani ya Kamukunji Grounds. Tunasema karibu, asante tena sana kwa kuweza kutumia Air Force One kuweza kufika kwenye uga, kuweza kufika kwenye kiwanja chetu. Kumbe yote kutoka sasa itakuwa na fainali, itakuwa na fainali
Ai, mheshimiwa, huyu ni mtu wetu bwana.
tena almaarufu
Nimetoa kofia juu yako.
anajulikana kama Profesa Ndumia.
Wakili na vijana. Wakili karibu tena. Wakili na vijana. Wakili na vijana. Wakili na vijana. Wakili na vijana. Wakili.
Atakuwa anaongoza
Wakili na vijana.
Mheshimiwa, karibu tena.
Ndumia mwenyewe, Ndumia. Wakili na akili. Wakili na vijana.
Yote ni siku ya leo, yani siku maalum kwa wana tunasema kwa wana biashara woda, ambapo tutakuwa namaliza tu kikosi cha chama na wadi. Karibishe, mkaribishe the incoming MP 2027 senior njoo. Asante tena zaidi Mheshimiwa Boniface Githinji Ndumia, asante sana kwa kujaja. Asante tena zaidi wa mtangulizi wangu ananijuza tu siku ya leo itakuwa ni kikosi kizima cha wanakabachia wakiwa wanakutana na Makaveli, ikiwa ni great finali ndani ya Biashara Woda. Tunasema asante tena zaidi, tunasema happening for the first time. Kikosi kizima kimeweza kujaajaa hapo, safi tena zaidi. Tunasema ni wakili anapokusalimia mpe salamu. Anaanzaga na kusalimia watu jamani. Jezi nambari 10 mgongoni, hapa ndipo safi tena zaidi. Ona vile anapata watoto salamu, yani ni baba kila mtu, ni baba kila mtu. Na ndiposa tunazidi kusema kwamba itakapofika hiyo siku tuweze kumkumbuka baba anayejali. Tunasema the actual man, the intellectual man ameweza kujaajaa siku murwa, siku ya fainali, Kabachia wakiwa wanagonga gonga na vijana kutoka pale, vijana wa Kabachia. Basi nazidi kuambia tu kwamba tumedonda, tumedonjo. Tunasema ni wakili na akili, akili zake zinamuonesha kwamba aweze kusalimu watu. Tunasema tu hapo safi tena zaidi. Tunasema atakuwa na dunda dunda, atakuwa na donjo. Kumbuka tunakuwa nakuletea matangazo live tukiwa na MC Kadilu. Tutakuwa tunasaidiana moja kwa moja. Ndani kama penzi ni chupala. Safi sana. Hapa ni kutunza na kukuza vipaji. Hamna jambo lingine. Hamna jambo lingine. Wakili na akili. Wakili na akili. Safi sana. Jezi nambari 10. Jezi nambari 10 ashadonjo. Ashadonjo, ashashuka. Safi sana. Safi sana. Safi sana. Kikosi kizima kimeweza kufika. Kila mmoja analia tu. Ikiwa tu siku ya leo tutakuandalia andalia kwa kidonjo, tunasema hamna jambo lingine.
Kikosi kizima kimeingia. Ila ndiposa nazidi kujuza tu ya kwamba Bakili Penzi Kiganja anashikia pale pale. Kiganja anashikia pale pale. Wapi kelele ya mheshimiwa Ndumia jamani? Tunasema ni akili na wakili na akili. Ina ndiposa nazidi kuambia kwamba jaja ndani ya uga huu wetu tunasema Kaptoleo. Tuko ndani ya kiwanja cha Kaptoleo. Inazidi kujuza tu kwamba live director wakili wetu ameweza kufika. Hiyo kumaanisha kwamba wana Kabati wako wamedonjo wamefika. Ikiwa tunaangalia upande mwingine wana Makaveli wako pale wamefika wamedonjo panda. Tunasema great finale. Naona timu zote mbili za jaja uwanjani. Ningeomba tu sasa tuweze kumpatia mheshimiwa muda. Tuweze kumpatia mheshimiwa muda aweze akatulia. Haya watoto tutafute mahali tutakaa, watoto tutafute mahali tutakaa. Hapo safi tena zaidi. Nazidi kukumbusha tu kwamba the intellectual, the factual, the factual of the factual, the Green View wamedonjo wamefika, wamesema watashughulikia environmental matters. Wako na Honorable Wakili.